Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, karibu tena katika Mastori ya Town. Tunaendelea kujulishana na kuhabarishana habari zote ambazo zimemake headline kwenye mitandao ya kijamii ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, hapa namzungumzia Diamond Platnumz Simba kutoka Mbuga ya Tandale, ameendelea kumake headline baada ya kuposti video ambazo unaziona hapo. Hizo ni video ambazo zinamuonyesha yeye akiwa na meneja wake Sallam SK, mabodyguard zake pamoja na huyo mzungu hapo ambaye anaonekana kama ndo manager au ni bosi wa hilo eneo ambalo Diamond Platnumz yupo na likagua. Ni eneo la maorofa. Sasa maswali yanakuwa ni mengi, maana ameposti video hizo kupitia Insta story yake na hajaandika chochote wala caption yoyote, kitu ambacho kimeacha maswali mengi kwamba kuliko tena Diamond Platnumz anataka kununua hoteli ya pili au nini? Maana tunafahamu kwamba alituambia kwamba ana mpango wa kununua nyumba Masaki kwa ajili ya mama yake. Nyumba. Sasa ukiangalia hapo, hilo ni ghorofa. Sasa swali la kujiuliza, je, ndo ameenda kumnunulia mama yake ile labda tuseme floor moja kwenye upande wa ghorofa, au ana mpango wa kununua hoteli nyingine tena? Maana tayari alikuwa na hoteli yake na alituambia kabisa kwamba baada ya msimu huu kupita ataifanyia marekebisho na itaanza kufanya kazi. Lakini leo hii hapo tumeona kama unavyomuona hapo yuko na mabriefcase, maana yake design fulani hivi kama kuna mzigo mle, kuna mzigo mzito. Kwa hiyo ni kama ameenda kufanya manunuzi ya hilo eneo. Ni eneo kubwa sana mpenzi mtazamaji wa Bongo Live, kama unavyoliona hapo kwamba upande wa kushoto kama unavyoona hapo kuna hilo orofa, upande wa pili pia kuna orofa. Sasa maswali yanakuwa mengi, yani kwamba wapi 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 jamaa ananunua na ni kitu gani hicho ambacho anaenda kukinunua? Maana yupo Salamu, tunafahamu kwamba meneja wake bana Salamu yuko vizuri sana kwenye mambo kama hayo, hasa hasa inapokuja swala la uwekezaji ndani ya WCB. Yeye ndiye amekuwa mtu ambaye anasimamia show zote kama hizo. Sasa pengine nao ni uwekezaji mwingine ambao Diamond Platnumz anaenda kufanya. Bwana, kwa hiyo video hizo zimesambaa sana video hizo, wakitaka kujaribu kujua je, ni nini Diamond Platnumz anakifanya, kwamba anachonunua hicho ni nini. Sasa kabla tujaendelea kupitia maoni ya wadau mbalimbali ambavyo wameamua kutoa maoni yao kuhusiana hili, hebu kwanza gonga like hapo chini, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini ndio kwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza yatokea alama ya kengele, na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update mara tu pale tunapokupostia video yetu mpya, au sio? Yes, huyo ndo Diamond Platnumz anajiita Mr. Kiki. Huyo ndo Mr. mwenyewe, mtu ambaye nasema ni mtu ambaye ana uwezo wa kutake minds. Tunafahamu kwamba sasa hivi yuko busy sana na familia yake, lakini kitendo alichokifanya hapo, maana yake amemwacha Tiffah, Nillan pamoja na Zari. Sasa watu wanajiuliza amewaacha wapi? Maana asubuhi siku kujuzi jana na siku za hivi karibuni imekuwa kila siku asubuhi anaamka na post video yupo nao, lakini leo imekuwa kimya, watu wakajiuliza kulikoni. Pengine labda alikuwa the chinchizi kazi imeanza kusema labda alikuwa ametoka kidogo, yuko busy na mama la mama, yuko busy na Zari, lakini kumbe hali ni tofauti, na badala yake yupo location kama unavyoona hapo, amevaa kikazi kabisa, amepiga zake suti, kaenda kufanya biashara ya kununua hilo jengo. Sasa swali watu wajiuliza, hilo gorofa la nini? Hiyo nyumba ambayo ameenda kununua inahusiana na nini? Anataka kufanya nini? Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana ambaye amepata mafanikio makubwa sana kupitia sanaa yake ya muziki, na toka alivyoanza mpaka sasa hivi alipo ni jambo la kumshukuru Mungu, maana amekuwa ni role model wa vijana wengi sana ambao wapo kwenye tasnia hii ya burudani, kwa maana ya wanamuziki pamoja na wengine katika sanaa hii wamekuwa wakiamini sasa kwamba wana uwezo kufanya vitu vikubwa kama ambavyo yeye amekuwa akivifanya. Na tunakumbuka siku za hivi karibuni wakati anafanya exclusive interview na The Switch, kipindi ambacho kinarushwa na Wasafi FM, kikiwa kinaongozwa na Lily Omi. Aliweza kujibu maswali kadhaa ambayo aliulizwa kuhusiana na uwekezaji, na akajibu kabisa kwamba ikitokea kwamba kuna siku amefulia basi atajiona ni mjinga sana, kwa sababu tayari kashapata fursa na kashapata bahati ya kufanikiwa. Kwa hiyo asipotumia akili nyingi kufanya haya mafanikio ambayo ameyapata sasa hivi yaendelee kudumu na yale mafanikio ya muda mrefu, na badala yake akielewa sifa na kujisahau, alafu mwisho wa siku akija kufulia, basi atajiona ni mjinga vibaya mno. Ndio maana mpaka dakika hii anajitahidi sana Pambana kufanya vitu vingi zaidi ili kusudi asiweze kufulia, maana anajua alipotoka na hivyo hawezi kukubali kurudi alikotoka. Na miongoni mwa biashara ambazo alizungumza hivi karibuni kwamba anatamani kuzifanya ni biashara ya sports betting, kwamba ana mpango wa kuanzisha naye kampuni yake ya kubeti kama ilivyo makampuni mengine. Hasa pengine hatuwezi kujua, labda hizo nyumba ambazo anaonekana kuzinunua pengine ndo headquarter au ni makao makuu ya hiyo sport betting itakapokuwa. Lakini pia alituahidi kwamba baada ya sakasaka la corona hili kumalizika na uchaguzi kuisha, baada ya kurejea kutoka Malawi alipoenda kufanya show, akasema kwamba kutakuwa na Wasafi Festival, na baada ya Wasafi Festival kukamilika, basi itakuja kumalizikia Dar, na siku hiyo hiyo ndipo atapokuwa anazindua rasmi Wasafi Towers. Maana yake ilikuwa ni tower ambayo itakuwa na makampuni yote ya WCB Wasafi, kwa maana ya kwamba itakuwa ni jengo ambalo ndani lina makampuni yote ya Wasafi, kwa maana ya kwamba kutakuwa na Wasafi FM ndani, Wasafi TV, hii Wasafi Media, Wasafi kwa maana WCB Wasafi wenyewe. Sasa maswali, watu wengine wakaanza kuzani pengine labda hilo jengo ndo hilo limeshakamilika tayari, maana ilikuwa ni tower, na kama unavyofahamu towers maana yake ni jengo refu. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wanadai labda ameenda kukagua ndo Wasafi Tower yenyewe hiyo ambayo anatarajia kuizindua siku za hivi karibuni, maana inaonekana ni orofa refu sana, na ambalo mwanzo alitudokeza tu akasema limeshakamilika kwa zaidi ya 90%. Kwa hiyo baada ya kumaliza hiyo Wasafi Festival itakuwa tayari kabisa rasmi kuzinduliwa kwa ajili ya kutumika, lakini hajawahi kutugusia kwamba hiyo tower iko maeneo gani au iko wapi, ilibaki kama siri yake. Kwa hiyo pengine labda ameamua kutuonyesha pengine ndo hizo tower, kama sio hiyo tower basi itakuwa ni biashara nyingine ameamua kufanya. Lakini sisi kama watazamaji na wafuatiliaji kabisa ambao tunamfuatilia Diamond Platnumz tuweze kufikishia hapo mpenzi mtazamaji, uweze kuchambua na kusikiliza na kujifunza kutoka kwake. Naomba tukuahidi tu kwamba tutajaribu kufuatilia na kuagiza agents wetu wa The Bongo Live TV kwa maana ya wenzetu waweze kwenda kufuatilia kiundani zaidi, watupe mrejesho wa kwamba je, hicho ambacho ameenda kukifanya Diamond Platnumz hapo alivyokuwa akinunua jengo hilo, ameenda kulinunua kwa minajili gani, au ameenda kulinunua kwa ajili ya kufanya shughuli gani? Na baada ya hapo tutakufikishia hapo mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV ili uweze kuwa kwanza kabisa kufahamu na kuburudika kabisa na mambo ambayo Diamond Platnumz ameonekana amekuwa akiyafanya kwa siku za hivi karibuni, au sio? Yes, kikubwa na cha msingi hapo, endelea kubaki na sisi Bongo Live TV. Hakikisha kwamba una like pamoja na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini imeandikwa subscribe, kisha baada ya kuibonyeza yatokea alama ya kengele, na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications. Na baada ya kuwa umefanya hivyo, utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tu panapokupostia video yetu mpya muda na wakati wowote. Endelea kuwa nasi Bongo Live TV, lakini cha msingi kabisa usisahau kudropisha comment yako hapo chini inayoashiria kwamba wewe pia ni sehemu ya familia ya Bongo Live TV, na mimi tapita nayo na kukupa shout out kama kawaida, au sio? Yes, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine, ciao.